Ikiwa ni takriban masaa 24 baada ya Benki ya Dunia kutangaza kusitisha utoaji wa mikopo mipya kwa serikali ya Uganda kutokana na sheria kali za serikali ya Museveni dhidi ya vitendo vya ushoga au wale waliokuwa kwenye kikundi cha LGBTQ. Kupitia mtandao wa Twitter, Rais Yoweri Museveni ametoa tamko akisema kwamba Uganda ina uwezo wa kujiendeleza au bila hata mikopo, na pia amesikitishwa na kitendo cha watu kutaka kutumia fedha kushinikiza kufuata njia zao na pia wao kutaka kutumia njia zao kutatua changamoto za kwenye jamii inayowazunguka. Rais Museveni alisema, Waganda hasa Bazukulu, salam, mambo yanaenda vizuri Uganda licha ya ufisadi wa baadhi ya watumishi wa umma na baadhi ya vipengele vya kisiasa. Jana usiku afisa kutoka Benki ya Dunia alinipigia simu kunitahadharisha kuhusu taarifa kutoka benki hiyo kuhusu kusimamishwa kwa maombi mapya ya mikopo kutoka Uganda. Ningependa kuwajulisha kila mtu, nikianza na Waganda, kwamba Uganda itaendelea na au bila mikopo. Kwa hiyo ni bahati mbaya kwamba Benki ya Dunia na wahusika wengine wanathubutu kutaka kulazimisha kuacha imani, tamaduni, kanuni na uhuru wetu kwa kutumia pesa. Hakika wanadharau Waafrika wote. Hatutahitaji shinikizo kutoka kwa mtu yeyote kujua jinsi ya kutatua matatizo katika jamii yetu. Hayo ni matatizo yetu. Tunaendelea kuzungumza na Benki ya Dunia kwa ajili ya kuepuka changamoto zozote baina yetu kama ikiwezekana. Katika taarifa iliyotolewa mapema wiki hii, Benki ya Dunia ilisema kwamba ufadhili utasitishwa hadi mamlaka nchini Uganda itakapotoa sera ya kutosha ya kuwalinda walio wachache, wakiwemo mashoga, watu wenye jinsia mbili tofauti, waliobadili jinsia na makundi ambayo kwa kawaida yanaainishwa kama LGBTQ. Mimi ni Gina TZA. Endelea kuitazama Millard Ayo.